Thamani ya sarafu ya Uingereza, sterling pound, imeshuka kwa kiwango kikubwa mno kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 30 iliyopita. Wafanyabiashara wamepandwa na ghadhabu kubwa kutokana na matokeo ya kura ya maoni nchini Uingereza ambayo imeonyesha wazi kuwa asilimia 52 ya Waingereza wangependa taifa hilo lijiondoe katika muungano wa EU. Katika saa ya kwanza ya kuhesabu kura hiyo ya maoni, pauni ya Uingereza ilipanda na kushinda dola ya Marekani, lakini kwa sasa imeshuka baada ya matokeo ya kura hiyo kuanza kuonesha dalili ya Uingereza kujiondoa kutoka katika muungano wa mataifa ya bara Ulaya. Wafanyabiashara wamesema kuwa hawajawahi kushuhudia mabadiliko makubwa ya kifedha kiasi hicho tangu wakati mdororo wa uchumi mwaka 2008. Masoko ya hisa katika mataifa ya bara Asia yameshuhudia pia mdororo kama huo, huku yen ya Japan ikishuka kwa thamani kubwa pia. Thamani ya soko la hisa la Japan tayari imeshuka kwa asilimia 8. Taasisi inayoratibu ubora wa soko na uchumi wa mataifa Standard and Poor imeonyesha kuwa sasa Uingereza huenda ikapoteza ubora wa hadhi yake ya kuwa soko lenye uthabiti kuliko yote duniani ama triple A rating. Asilimia kubwa ya raia wa Uingereza wamepiga kura ya maoni wakiitaka ijiondoe kwenye muungano wa bara Ulaya EU, huku asilimia kubwa ya kura zikiwa zimekwisha hesabiwa. Asilimia 52 ya raia wa Uingereza wamepiga kura ya kumaliza wanachama wa Uingereza ndani ya EU uliodumu kwa miaka 43, huku Wales wapiga kura laki 8.5 ambayo ni sawa na asilimia 52.5 waliamua kujiondoa, huku wengine laki 7.7 ambayo ni sawa na asilimia 47.5 wakipiga kura kusalia katika muungano huo. Watu wanaoishi katika mji wa London na Scotland ndio waliopiga kura kwa wingi kusalia ndani ya muungano huo. Msemaji wa chama cha Wales Conservative na mmoja wa wanaharakati wakuu wa kujiondoa Uingereza, Andrew R.T. Davies, amesema kuwa kuanzia leo siasa za Wales zimebadilika kabisa. Wapinzani hao hata hivyo wanadai kuwa Uingereza sasa imeingia katika awamu yenye misukosuko ya kiuchumi na kisiasa. Kati ya maeneo 17 ya uwakilishi nchini Wales, maeneo matano pekee ndiyo yaliyopiga kura ya kutaka kusalia kwenye muungano huo.